Jijini Dar es Salaam wakati mazungumzo kuhusu mgogoro wa kisiasa Zanzibar yakiendelea. Hapo jana Rais Dr. John Pombe Magufuli alikutana na Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein Ikulu jijini Dar es Salaam. Akizungumza na vyombo vya habari mara baada ya mazungumzo hayo, Dr. Shein amesema lengo la mazungumzo hayo lilikuwa ni kumpa taarifa Rais Magufuli juu ya hali ya mazungumzo ya kisiasa yanayoendelea visiwani Zanzibar.
Tumeanza kuzungumza tarehe 9 mwezi wa 11. Tumezungumza mambo mengi sana, lakini ajenda yenyewe ni moja na hatujamaliza bado, tunaendelea na mazungumzo. Tutapomaliza mazungumzo, tutatoa taarifa rasmi katika vyombo vya habari na kwa wananchi wa Tanzania. Kwa ujumla mazungumzo yanakwenda vizuri na hatujafikia hatima wa mazungumzo yetu haya. Kwa hivyo nimekuja kumpa taarifa Mheshimiwa Rais hapa tulipofikia, ili naye ajue, kwa sababu yeye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Zanzibar ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano, lazima ajue tunaendeleaje na mazungumzo na ni wajibu wake tumpe taarifa yote. Sisi jukumu letu, ili naye ajue wapi tumefika na tutakwendaje katika hatua ya mbele.
Dr. Shein amesema mazungumzo juu ya hali ya Zanzibar yanaendelea vyema chini ya kamati maalum.
Tumeunda kamati yetu wenyewe ya watu 6 kule. Mimi nikiwa mwenyekiti wa kamati hiyo na Mheshimiwa Makamu wa Kwanza Rais Maalim Seif Sharif Hamad, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais Balozi Seif Ali Iddi, mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi na Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano na Rais mstaafu wa Zanzibar vile vile, lakini pia Rais mstaafu wa Zanzibar Dr. Karume na Rais mstaafu wa Zanzibar Dr. Salmin Amour. Hii ndio timu yetu ambayo tumekaa kuzungumza juu ya hatima ya nchi yetu baada ya uchaguzi mkuu.
Wengine wanaounda kamati hiyo ni Rais mstaafu wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Kikwete na marais wastaafu wa awamu ya 5 na ya 6 wa Zanzibar Dr. Salmin Amour na Dr. Amani Abedi Karume. Kamati maalum hiyo imeanza mazungumzo hayo tarehe 9 Novemba mwaka huu na yamelenga kujadili hatma ya Zanzibar baada ya uchaguzi mkuu.